Je, ni nani atakayebeba ubingwa mwishoni mwa msimu huu? Nikukaribisha moja kwa moja tuweze kutazama msimamo wa NBC Premier League. Kama kawaida hapa nimekusogezea msimamo wote tukianzia na nafasi ya kwanza hadi ya 16. Hadi hivi sasa wakati ambao unakwenda mapumziko mafupi, vilabu mbalimbali tayari vimeshakwisha kucheza michezo mbalimbali, hususan katika upande wakamilisha ile michezo. Kuna timu ambazo zimecheza michezo 15, zingine zimecheza michezo 14, zingine 13. 13 ndio timu ambazo zimecheza sana michezo 13. Tuanzie na upande wa Simba pamoja na Yanga pamoja na Azam. Vilabu vilivyocheza michezo 13 ni Simba, Yanga, halafu vilabu vingine vilivyocheza michezo 13 ni viwili tu, ni Simba pamoja na Yanga, vingine havijacheza michezo mingine. Katika upande wa michezo hadi hivi sasa tuweze kutazama msimamo moja kwa moja, ambapo Simba anaongoza akiwa na alama 34 akishika nafasi ya kwanza akiwa amecheza mchezo wa 13 akiwa ameshinda michezo 11 na kupoteza mmoja katika upande wa ligi kuu NBC. Kwa hivyo Simba anashikilia nafasi ya kwanza. Nafasi inayofuata ni nafasi ya pili ambayo Young Africans anashikilia nafasi ya pili akiwa anazidiwa alama moja tu na Wekundu wa Msimbazi, ana alama 33 huku Simba akiwa na alama 34. Azam anashikilia nafasi ya tatu akiwa na alama 33. Halafu anafuatia Singida Black Stars akiwa na alama 30. Ukijaribu kucheki hapa kwenye alama 30 hadi alama 34, vipo vilabu vinne tu ambavyo vinazidiana pointi moja moja tu. Kwa mfano hapa Azam na Yanga wote wanalingana pointi, lakini Azam kacheza michezo mingi zaidi ya Young Africans. Mchezo mwingine na hapa ukijaribu kutazama pia timu nyingine ni timu ya Tabora United ambayo yeye anashikilia nafasi ya tano akifuatiwa na Singida Black Stars ambaye yupo nafasi ya 4, halafu Tabora United yupo nafasi ya tano akiwa na alama tunasema alama 25. Singida Black Stars ana alama 20. Fountain Gate yupo nafasi ya sita ana alama 20, halafu Mashujaa ana alama 19 akiwa nafasi ya saba, halafu JKT Tanzania yeye ana alama 19 akiwa nafasi ya 9, halafu yupo KMC na yeye pia ana alama 18, halafu Coastal Union yupo alama ya 10 ana alama 17. Dodoma Jiji yeye yupo nafasi ya 11 ana alama 17, halafu mwingine ni Namungo ambaye yupo nafasi ya 12 ana alama 14, halafu Pamba Jiji yupo nafasi ya 13 ana alama 12. Yaani nafasi aliyopo inazidi pointi alizonazo. Ana alama 12 akiwa nafasi ya 13. Mwingine ni Kagera Sugar ambaye yupo nafasi ya 14 ana alama 11. Hizi ndizo timu ambazo tukisema ligi ishie hapa hapa, Pamba Jiji na Kagera Sugar itabidi waweze kucheza playoff. Atakayeshindwa atashuka chini. Halafu timu za mwisho ambao hadi sasa zinaburuza mkia ni Tanzania Prison pamoja na Ken Gold. Hizi vilabu hizi zinashikilia nafasi za mwisho kabisa, ambapo hadi hivi sasa Tanzania Prison wapo nafasi ya 15 wana alama 11, huku Ken Gold wao wakiwa na alama 6 tu, wako nafasi ya 16, nafasi ya mwisho kabisa. Hali yao ni mbaya, itakuwaje mara tu baada ya mapumziko mafupi wanatakiwa waweze kufanya usajili. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Ken Gold ambao tangu msimu umeanza hadi hivi sasa bado hali yao ni mbaya, mbaya kabisa, mbaya sana? Toa maoni yako juu ya hali yao Ken Gold, kitu gani wafanye, halafu huenda maoni haya yakaweza kuwafikia. Basi sina ziada kwa siku ya leo. Naitwa Jason Paul na hii ni Jason Paul TV. Asante kuweza kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine.